Hanscana akiwa na Jose walifanya hatua ya kuzunguka Dar es Salaam nzima, kata 102, au sio bwana? Naamini kama ulikuwa haufahamu ndo nakuletea hapa. Imetokea siku ya Jumamosi, siku nzima kuanzia saa 5 asubuhi mpaka Jumapili saa 5 asubuhi. Ilienda kati ya streaming pale alikuwa ni mzee mzima Lukamba akiwa na Enzo Dedri, as you can see, au sio bwana? Sasa mimi nataka niwaambie kwamba ni kitu kimoja. Big shout out kwanza kwa Hanscana kwa kufanya kitu kama hiki. Hiki kitu ni kikubwa akiwa pamoja na Jose, haijawahi kutokea kabisa. Tumeona kuna baadhi ya streamers waliwahi kufanya Nigeria, wakazunguka Nigeria nzima, lakini kwa East Africa hichi ndio kitu cha kwanza kuwahi kufanyika, kuzunguka jiji kubwa kama hili kata 102 ndani ya masaa 24. Wamestream almost masaa 30 bila kutoka live kabisa, na almost watu 92,000, nazungumzia 92K walikuwa live wakifuatilia ile streaming, na mimi ni moja kati ya watu ambao tulikuwa tukifuatilia ile stream. Tumeona mida fulani hivi ya saa 9 walikuwa maeneo ya Gongo la Mboto kule, wamejaribu kusaidia watu. Kuna yule jamaa alikuwa akifagia pale, wakampatia kiasi fulani hivi cha pesa, na pia kuna watu wengine walikutana nao huko. Tume experience maisha ya mtaani, tume experience vitu gani, tumefahamu pia kata ambazo tulikuwa hatuzifahamu. Hii inaleta nini kwenye industry ya entertainment? Tunaona kwamba live streamers kila siku wanazidi kuongezeka. Tumeona kina Buseboy, tumeona kuna mnyama mmoja anaitwa Dimaga naye anafanya vizuri kwenye swala la live streaming. Tunaelewa kwamba ma content creator wanaweza kufanya bora zaidi kama wakipewa nafasi. Tumeona kwenye hii live streaming ya Hanscana akiwa na Jose, Diamond pia aliweza kujoin na alipigiwa simu na akaokota na akatoa blessings kwenye live stream, na tumeona imefanya vizuri. Almost haikuweza kushuka watu 500 kuanzia imeanza, yani watu 500 plus. Nakumbuka mpaka mida ya saa 9 usiku walikuwa almost wako watu kama 800. And can you imagine watu 800 saa 9 usiku wanafuatilia live streaming? Tunaona kwamba industry inazidi kukua kwa kasi zaidi. Kwa hiyo support inapofanyika kwa watu inaweza ikaleta impact kubwa kwenye industry. Tumeona Buseboy akimlilia Diamond sana kuingia kwenye live zake. Eh bwana Diamond bwana, fanya kitu kama hiki bwana. Tumeona kuna live streamers wengine, kuna huyu Shank Comics amefanya live streaming pamoja na Olamide. Tunaelewa Olamide ni msanii mkubwa kwa Nigeria. Tumeona kuna ma content creator kama Sidney Toka. Sidney Toka amefanya content na kina Burna Boy, amefanya content na kina Davido, kina Wizkid, na imeleta impact kubwa na imeweza kumfanya akawa ni content creator mkubwa zaidi kule. Tumeona pia watu wanaweza waka-innovate vitu. Tumeona baada ya IShowSpeed kuzunguka Afrika na nini, baadhi ya live streamers wakaongezeka. Tumeona hata pia kwa Tanzania Kiredio baada ya kufanya mambo mengi sana kwenye content creation, ameweza kuibua vipaji vingi vya ma content creator ambao wanafanya vizuri kwenye content. Kwa hiyo tunaona kwamba pale msaada unapotoka kwa watu, support inapotoka kwa watu, watu ni wengi sana, vipaji mtaani ni vingi sana, na kwa hicho alichokifanya Hanscana na Jose, naamini kabisa miezi kadhaa mbele au mwaka mmoja mbele tutakuwa na live streamers wengi sana. Walikuwa wakisema kwamba sijui swala la network na nini, lakini tumeona kabisa hapa penyewe wamezunguka masaa 30 katika live streaming yao, lakini hakukuwa na tatizo la network kabisa. Kwa hiyo vijana, fursa zipo na support ni kubwa sana ambayo inahitajika. Tumeona kabisa watu wakibeba matuzo. Kuna huyu Shan Comics amechukua tuzo ya live streamer bora Afrika katika kama hivyo bwana. Support inahitajika kwa ukubwa sana kwenye industry ya entertainment ili kuweza kuibua vipaji vya watu wengi sana. Shout out to my brother Hanscana pia na Jose. Tumeona Jose alikuwa live streamer siku za nyuma hapo akifanya vizuri kabisa, amestream vitu vingi, amekuwa na reality live zake za maisha ya mtaani. Bwana, industry ya live streaming inakuwa kwa kasi zaidi. Serikali inaweza ikafanya maboresho kwenye swala la network kama content creators wanavyoomba, watoe pia masuala ya vibali. Unajua kuna muda live streamers unahitaji kwenda sehemu tofauti tofauti. Kuna live streamer mmoja aliwahi kuingia kwenye chuo fulani hivi, lakini alizuiliwa na akaambiwa alipe fine ya kiasi fulani cha pesa, nitamuhifadhi. Kwa hiyo hii inaonyesha ugumu uliopo kwenye industry. Kwa hiyo tunaomba kama serikali inavyoweza, kama content creators wanavyoomba, iondoe baadhi ya vibali kwenye sehemu kadhaa ili watu waweze kufanya content kwa urahisi zaidi. Bwana, mimi naitwa Brazamento na hii hapa ni Entertainment Corner ya Cawabe Media, au sio bwana?